Hapa tunaingia kwenye sinagogi ambalo Yesu alifundisha, akasoma habari zinazomhusu wakamtimua. Namna alivyoongea. Na hapa ndo nimepata neema ya kukuta sonzo la kutolea sadaka kama la kwetu kwa mazingira yaliyo Mungu kabisa. Yaani hawa jamaa wamejenga hili kama lipiringa, lakini hili ndilo sinagogi. Nakukaribisha, karibu sana. Na hapo tumekaa sasa kupata maelezo kidogo kwenye hili sinagogi tukiwa na Profesa Deus kutoka Nyegezi, Mwanza. Tukiwa na wataalamu mbalimbali, mtume na nabii prophet na askofu mteule japo walionao sio wapiga kura, lakini wana uwezo wa kumwombea kwa mazingira yanayowezekana. Kwa hiyo jasho hili unaloliona ni kwa sababu ya mazingira ya huku kwamba joto kali huku, yaani hata kama ulikuwa hujawahi kunawiri, njoo huku Israeli, kuna jasho la kutosha, joto linakutengeneza unanawiri, unapendeza, ni zaidi ya makeup. Watu wanamelemeta hapo, wana miaka 80 lakini kama wana miaka 12. Maisha hayo jamani, mbinguni ni zaidi. Kama Israeli kwenye mabomu panapendeza hivi, mbinguni ni zaidi. Karibuni watakatifu, tujikaize.